Jambo yenu.
Tia mtu wake
Hapa ndo wapi pale?
Luberizi.
Luberizi. Luberizi Nyamugali.
Tia kule.
Kwa hiyo nawasalimu tena.
Jambo sana.
Wengi wenu hanijui. Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma.
Hapana.
Najua wengi walikuwa wanadhani kama ni mzee kongwe, ni kianaume kirefu zaidi, kinene zaidi, lakini ni huyu mnayemtazama, kiongozi kama vile komanda division Kiai kwa kunikuta Uvira sema zaidi.
Tampa
Ubarikiwe. Merci. Tunamshukuru kiongozi Mupara, ubarikiwe kwa kuja nikuta Uvira. Ubarikiwe zaidi. Merci. Keti chini. Hapa tuna kiongozi wa coordinateur wa groupe de jeunes, najua hamumjui, ni wa kule Mho Plateau. Naye ataweza simama hivi kwanza wamkaribishe, si ni hivyo? Huyu ndiye kiongozi wa coordination ya groupe de jeunes Adolphe Lusumba, tuko naye kule Mho Plateau. Kwa hiyo karibie, tunaanza enda tunatazama wanani tuko pamoja nao. Kwa hiyo nimesikia wito zaidi ya kufika huku, maana huku ndiyo njia ya vita ya adui. Wanani tuko pamoja na wanani hatuko pamoja, maana kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Nyinyi wote mnafanana, lakini ndani sio pamoja. Nataka kuwaeleza hivi shabaha yangu ya kufika huku. Kuna mzozo zaidi inayotokea kati ya wajeshi, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos, maaudio WhatsApp, wamoja wakisema Yakutumba toke huku watoke huku. Hapana, msaada ni msaada. Yakutumba hakukuja pigania Uvira, alikuja pigania nchi yetu. Yakutumba ni askari, Yakutumba ni kiongozi. Yule yoyote anayesikia wito ya kupigania nchi yetu inafaa afike upande huu tupiganie nchi yetu kama vile mzalendo. Yule yoyote asiyekuwa mzalendo atasema mambo mengi, lakini mimi nakuja nimewasalimu nyote watu wa Luberizi, maana huku kulipita vurugu mingi, lakini nyote tunawashukuru. Neno la pili, tunashukuru komanda division pamoja na kiongozi Mupara. Najua hao wote walituma kosi kuingia kwa kwenda zuia M23. Najua wale wote walienda wazuia, ila napenda kuwaambia mimi nakuja, sikuji pigania grade. Tuache kwanza kupigania magrade, ila tupiganishe kwanza adui. Najua nyinyi yote mnasikia, hawa wote ni wasema Kiruga na sibukuwa wira kono twabalamusa kwanza, twalamusa badata nyeni gwete ngade tahano nye mwana winyu mubuzi wa Ngoma Nzito ino muda wamweta ngwiri gundi Ngoma Nzito aliko nyenye Delphin Kalembe Ngoma Nzito uli muo plateau wetu galo sezi na mgoroba na hivi nafika huku ni kitisho. Bwana Muparo, kusanye vijana wote ufatane nao. Mupara pamoja na kia mkusanye vijana wote tuingie kwanza kwenye ligne de front, tuangalie nini kinachoendelea huko kwenye ligne de front.
Hawa viongozi wanawapa amani. Amani iko? Asante sana. Itaendelea kuwa. Wale wanaojidanganya eti wataingia Uvira, wataingia wapi, wakati tungali sisi wazalendo halisi, hakuna nafasi, hawawezi kuingia. Ila nimewasalimu na watakia wa viongozi wetu wa Kihaihai, wa kina Mupara, na watakia amani na kazi njema. Ila muchunge raia na mali, maana tunapigania udongo yetu. Kwa hiyo tunawashukuru, asante kwa watu wa Luberizi kwa kutupokea. Asante, Mungu awabariki.